Mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online, katika kukuhabarisha, kukuelimisha na kukuburudisha kupitia channel hii, leo tunakuletea harakati zinazofanywa na Tume ya Ukimwi Zanzibar ZAC katika kuona wanapunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi hapa kisiwani Pemba, ambapo leo maalumu imeamua kutembelea katika hoteli ya Fundu Lagoon kwa ajili ya kutoa elimu, kuonesha namna ya kujikinga na tabia hatarishi, ambapo ni katika utekelezaji wa mradi wa kuhamasisha vijana kuhusiana na maradhi ya virusi vya ukimwi na jinsi ya kujikinga, ambapo mratibu wa Tume ya Ukimwi kwa upande wa hapa kisiwani Pemba, Ali Mbaruk Omar, ameeleza kwa kina lengo la Tume ya Ukimwi kufika katika hoteli hiyo ni katika kuona wanaondoa kabisa maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi hapa visiwani Zanzibar. Mratibu huyo amewataka vijana kutafuta maisha kwa salama bila kujiingiza katika tabia hatarishi, hali ambayo inaweza kuongeza maambukizi mapya ya VVU. Amesema Zanzibar kwa sasa inakaribia watu 8,000 ambao wana maambukizi ya virusi vya ukimwi, hivyo ni jukumu la kila mmoja kuwa mhamasishaji kwa wengine ili kutoongeza idadi mpya ya maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Moja au nyingine, kuna mkusanyiko wa watu wengi kutoka sehemu tofauti tofauti. Tumekuja hapa kutafuta maisha, si ndio? Si ndio eh? Lakini maisha haya tutafute salama. Bado kuna tabia za hatari ambazo zinaweza zikapelekea maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Basi kama hana.
Tufahamu kwamba ukimwi upo na Zanzibar upo, na tuna takriban watu wanaokaribia 8,000 ambao wana maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa Zanzibar yote.
Basi kama hana.
Si idadi ndogo, kwa sababu mtu mmoja kama hawezi kuchukua tahadhari ana uwezo wa kuambukiza watu 10, 15 kwa mwezi, kwa mwaka. Kwa hivyo tukielimishana tunaweza tukasaidiana kuepuka maambukizi ya virusi vya ukimwi. Bahati mbaya sana vijana ndio ambao wanaathirika zaidi. Takriban miongoni mwa watu ambao wana maambukizi ya virusi vya ukimwi 30%, yaani watu 30 kwenye 100 ni vijana.
Wakati huo huo, aliendelea kutoa elimu kwa vijana hao, ambapo amesema vijana walio wengi wana ugumu wa kubadilisha tabia, jambo ambalo linaweza kusababisha kupata maambukizi ya VVU. Hivyo ni vyema kuacha mara moja misimamo hiyo ambayo haitoleta faida kwa afya zao.
Yaani vijana tuna resistance ya behavior change. Yaani tuna ugumu wa kubadilika tabia zetu. Tunajua kabisa ukimwi upo, tunajua kabisa magonjwa ya kujamiana yapo, lakini bado tunachocheana kufanya zinaa. Peer pressures, tunashinikizana. Unaona eh? Kwamba ukiwa na mwanamke wanawake watatu hapa hoteli, mtaani huko wanne watano, Salum kidume bwana, si ndio? Kwa hivyo hii peer pressures na misongo hii ya mawazo na matendo ya kupenda ni kwamba yanasababishia kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Afisa rasilimali watu wa hoteli ya Fundu Lagoon Resort naye akapata kuzungumza baada ya kupatiwa mafunzo hayo, Kesi Mgunya, ambapo amewashukuru Tume ya Ukimwi kwa kuamua kuwafikishia huduma hizo katika hoteli yao.
Funzo kwa kweli tumeyapokea kwa mikono miwili kwa sababu ni kitu ambacho hakikuwahi kutokea toka awali. Tunafanya mambo ya medical check up. Kuna siku watu wanaangaliwa mambo ya ukimwi, lakini hii imekuwa kama ni special case kwa sababu pia tuna wenzetu wengine ambao ni kampuni tofauti, wamebidi wajumuike kwenye hili, na ni kitu ambacho kwa kweli kimechukuliwa vizuri kwa sababu ya hali halisi ilivyo, ya kwamba mtu anaweza akajizuia, anaweza kujikinga vipi, dawa zinapatikana vipi, vipi mtu afanye hivyo vitu ambavyo vitampelekea yeye kupata hayo maradhi. Kwa hiyo kwa hakika wale wote ambao walikuwepo hapa wamefurahishwa na hilo, na ni kitu ambacho tumekipenda, ikiwezekana kila mwaka kijirudie tena, kila yenyewe hii swala mara kwa mara, kwa sababu kama itakuwa inafanywa hivi at least hata ule uoga kwenye moyo unakuwa unajijenga na mtu anakuwa na elimu nzuri kutokana na hilo swala. Lakini kama hakuna maelezo yanayotolewa kama ambavyo umetuambia kwamba sijioni tu mko mbali, mko kijijini, mkaona kwamba labda mko mmenafasika na haya maradhi hamtayapata, lakini inaweza ikawa watu ambao wako mijini wako na usalama kuliko watu huko, kwa sababu huko wengi hawatumii hizo kinga wala hazingatii kuona kwamba huyu mtu labda atakuwa ameathirika. Na kama ulivyosema, watu tunatoka mbali, wengine wanatoka bara, wengine wanatoka Mombasa.
Nao baadhi ya wafanyakazi wa hoteli hiyo wamesema mafunzo pamoja na huduma walizopatiwa yameongeza ari katika ufanyaji kazi wao, kwani hiyo ni mara ya kwanza kwa upande wa hoteli hiyo kupata huduma hizo kwa wakati mmoja.
Mafunzo yaliyotolewa leo kwa kweli yametufurahisha na yametupa mwongozo mkubwa, kwa sababu ni vitu vingi tumepokea ambavyo kweli kuwa hatuvijui wala hatujawahi kuvisikia. Kwa kweli tumefarijika vya kutosha ujio wao hawa watu wa vitengo, na twafurahi kama itakuwa wataendelea kutufanyia hizi huduma zilizofanya leo mara kwa mara, kwa sababu kuna vitu vingi ilikuwa hatuvijui, kama ukimwi vyanzo ni vipi, dalili zake, yani ukianza kupata unaanza na dalili gani, au vyanzo vya kupata ukimwi ni vipi, ilikuwa hatujui, lakini kuanzia leo tumepata vitu vingi. Kwa hiyo na huduma walizotoa za kucheki afya, inakuwa tuna muda kwa kweli huku vijijini inakuwa hatupati hizi huduma, kwa sababu mtu anajisikia tabu kwenda hospitali na nini, lakini wakija kama hivi inakuwa tunajitoa katika upimaji. Kwa hiyo leo wengi tumepima, majibu kila mmoja akapokea mwenyewe, alivyopokea ni siri ya mtu, hatuwezi jua. Lakini twaomba kwamba waendelee kuja kutupa elimu, na vile vile natoa wito kwa waliokuwa wenzangu waliokuwepo na waliokuwa hawapo kwamba tuzingatie yale ambayo kuwa tumesomeshwa na tujilinde, yani tujitahidi kwenye kujilinda.
Asilimia kubwa kuwa sisi hatupendi kupima, lakini ni vizuri kupima ukajua afya yako. Sasa nawaambia wenzangu wasiwe na wasiwasi kwenye kucheki afya zao.
Licha ya mafunzo hayo, zoezi la utolewaji wa elimu kwa vijana hao katika hoteli hiyo ya Fundu Lagoon ilikuwa ni pamoja na kupima afya ya wafanyakazi wote wa hoteli, ambapo kazi hiyo ilifanywa na Tume ya Ukimwi Zanzibar ZAC. Nikusihi usiache kufuatilia matukio mbalimbali kupitia chaneli yetu hii. Asante.